Chana na tukio ambalo limetokea mara baada ya mchezo kutamatika, Simba akiibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao yaliyofungwa na Kibu, bao 2-1, sorry, mabao ambayo Simba amefungwa na Kibu Dennis. Dakika za jioni Simba Sports Club wakivuna alama tatu muhimu. Vita kubwa ya kuvunja viti, refa kupigwa vimezuka mara baada ya mchezo huo kutamatika. Lakini tunaye mchambuzi wa soka George Ambangile akitupitisha kwenye tactical analysis. Anasema mpango wa Fadlu Davids ulikuwa ni tunacheza ndani ili kufungua pia njia za nje. Wachezaji wake wengi walikuwa ndani bila kuharibu muundo wao, wakiwa na umiliki wa mpira, huku fullbacks wakiwa na jukumu la kudumisha mapana pembeni ya uwanja. Moja, wanafanya build up yenye muundo wa 3-2, nyuma watatu, mabeki wawili wakati na kiungo mmoja anashuka katikati yao, Ngoma Fabrice au Fernandez. Jambo la pili, mbele yao viungo wawili kati ya Wesu na Ahoua, mmoja akishuka mwingine anabaki juu ili kukamilisha muundo wa 3-2-2-3, Ateba au Mkwara. Tatu, dhumuni ni kuhakikisha wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji katika kila hatua ya mchezo, first to third phase creating overloads, hasa kwenye kiungo wanakuwa wanne, Ahoua, Kibu, Wesu, Ngoma au Fernandez, muda ambao wapo nyuma wanakuwa watatu. Jambo la nne, baada ya hapo tunaweza kucheza ndani yao. Yes, Simba walifanya hivyo. Pasi nyingi zilikuwa zinafanikiwa kupita ndani ya safu ya kiungo cha Sfaxien. Play through the lines ni ufanisi na umakini pekee ndio kwa kiasi kikubwa ulikuwa unawaangusha Simba Sports Club kubadilisha utawala kuwa magoli. Sfaxien kipindi cha kwanza ni tusifungwe goli, tulinde zaidi eneo letu na tusubiri counter attacks, mipira iliyokufa mbele anabaki mmoja tu, 4-5-1. Wingers wao mara zote kuwasaidia fullbacks wao, lakini shida ilikuwa wingers wa Simba Sports Club wanaingia ndani zaidi. Kwa hiyo wingers wa Sfaxien walikuwa wanachelewa kufunga space ya ndani karibu na viungo wao. Kwa nini wanachelewa? Kwa sababu akili yao ya kwanza ni kuzuia pembeni ya uwanja. Second half Sfaxien walionyesha angalau utulivu kwenye mpira na decision making. Kipindi cha pili kuna nyakati wachezaji wa Simba walikuwa wanaharakisha sana maamuzi na kufanya mipira kupotea kirahisi. Kouamé aliingia kuwapa Sfaxien uimara zaidi kwenye ulinzi. Che Fondoh Malone siku mbaya kazini, bahati kwake kutopata kadi nyekundu. Hamza utulivu imeshakuwa ni kawaida yake. Though mguu wake wa kushoto ni mzuri, alikosa msaada tu kwenye timu. Chamu, Noma, Kagoma walipandisha sana mashambulizi ya Simba kwa ubora. Ngoma passing game yake ni hatari kweli kweli. Kibu D goli la ushindi linafungwa plus very good header. Hiki ndicho ambacho wamekifanya Simba Sports Club kwenye mchezo wa leo, na mwisho wa siku wameweza kufanikiwa kuondoka na alama zote tatu muhimu ambazo walikuwa wanazihitaji zaidi. Lakini baada ya hapo kilichotokea uwanjani ni historia nyingine tena ya fujo na uharibifu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.